Habari zenu, karibuni darasani. Leo nina natural hair fake twist kama hii ambayo unaiona. Hapa nilichotumia, nimetumia uzi na nywele ya mkono tu, mbinjuo wa kawaida. Yaani nimetumia uzi tu, jamani. Yaani kama hupendi kuunganisha rasta na unatamani wewe unasuka ukapendeza, unaweza ukatumia hii style ambayo mimi nitakuelekeza leo, na ni style ambayo ni nzuri kabisa. Cha muhimu uwe unajua kusuka nywele ya mikono kama hii ambayo nakuonyesha. Usiongezee rasta, usiongezee kitu chochote na kazi yako itatoka very smart. Naomba nikukumbushe jambo moja. Mimi jina langu ni Farida Othman na nakukumbusha kusubscribe hii YouTube channel upate kujifunza vitu vingine vingi zaidi ambavyo wewe utazidi kunufaika navyo. Kama utakuwa una swali na chochote, basi usisite kuniandikia hasa katika sehemu ya comment hapo chini, na wakaribisha sana. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nitakata style. Sawa? Umeona kwa mfano huku chini mistari yangu mingine imepishana juu. Sawa. Na huu ambao naenda kusuka hapa ni mbinjuo wa kona kona. Kwa hiyo unaweza kuweka style za tofauti tofauti ili kuifanya kazi yako izidi kuwa nzuri na smart. Hii unapokuwa unachota nywele, chota nywele kidogo kidogo. Unaona? Chota kidogo, suka mara ya kwanza, mara ya pili, chota tena nywele ya mteja wako. Kidogo sana. Usiweke nywele nyingi. Umeona? Kidogo sana. Kidogo hivi. Unasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini ukiangalia hapa imekata mistari miwili. Kuna mstari imeuacha, alafu kuna mstari ambao mimi ndio ninaenda nao. Sawa? Umeona? Kwa hiyo chota nywele yako kidogo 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 kidogo, taratibu, slow slow. Usichote nywele nyingi sana. Ukichota nywele nyingi sana itakujazia na kazi yako haitaonekana smart, itaonekana kama imejikunja kunja. Nywele imezidi, ichomoe, iondoe. Sawa? Okay. Umeona? Umeona jinsi tunaongeza rasta kidogo kidogo. Haya, wakati endelea kuongezea nywele, not rasta, wakati endelea kuongezea nywele yangu kidogo kidogo. Wakati endelea kuongezea nywele yangu hapa, naomba nikukumbushe jambo moja. Kuna wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi. Karibuni sana, chuo kimesajiliwa na tunafundisha kusuka nywele aina zote. Tunafundisha kufanya facial, tunafundisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Jambo ninaloweza kusema ni karibuni sana kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao mpo hapa hapa Dar es Salaam pia una uwezo wa kwenda na kurudi. Sawa, namba zetu sisi ni hizo ambazo unaona kwenye screen, lakini pia unaweza ukatamani kujoin magrupu yale ya wasusi, utalipia shilingi 12,000. Namba ni hiyo pia unaona kwenye screen. Okay, kwa hiyo ili kupishanisha pale nitaendelea kukata nywele yangu. Ile ya kwanza ile nimeshaimaliza. Hii hapa, umeona hii? Okay, haya, nitaanza kuisuka. Nitaanzia kule kwenye kona kidogo tu. Na kama umenotice tunasuka kinyume nyume. Kama hauwezi kinyume nyume, suka hata kawaida tu, sio lazima sana. Sawa wapenzi wangu. Unaweza ukawa unachota na kitana kama hivi, kawa kinakusupport, unasuka mara ya kwanza mara mbili, unachota nywele ya mteja mara ya kwanza mara ya pili, unachota nywele ya mteja, unasuka tena mara ya kwanza mara ya pili. Wanafunzi wangu wanasemaga unadokoa nywele ya mteja. Wanasema kudokoa ili usizidishe sana nywele ukajikuta umechukua nywele nyingi sana. Kwa hiyo hivyo mara ya kwanza mara ya pili unaongeza nywele ya mteja, mara ya kwanza mara ya pili unaongeza nywele ya mteja. Kwa hiyo ni kufanya mazoezi. Mimi mara nyingi huwa nawaambia ukiwa unafanya mazoezi, ukafanya mazoezi mara kwa mara, yani end of the day utajikuta unafanya kitu kizuri na kazi yako itazidi kuwa nzuri zaidi. Lakini ukiwa haufanyi mazoezi, yani wewe tu unataka ukisuka leo kesho tayari umeshajua, hapana, mambo hayaendi hivyo. Kwa nywele yangu mimi nitakuja kuipandishia kwa juu, ndo utaona kama kuna kaji criss cross kanatokea hapa. I think utakuwa umeshaelewa ni kitu gani nakifanya. Umeona ninachokifanya? You see? Tunaelewana? Yeah, kwa hiyo naombeni tujitahidi hasa kwenye kufanya mazoezi. Sasa tutaenda kwenye, kimalizia hapo upande wa mbele, tutarudi upande wa nyuma kwenye ile fake twist yetu. Kuna wale ambao mna tabia ukiangalia video kama hivi unaruka. Labda unaona tu madam tu anasuka mstari tu wa kawaida. Kumbe mimi nasuka mstari naenda kupishanisha na kitu kingine. Sasa hivyo kwa mjitahidi hasa. Tunaelewana, kwa mjitahidi hasa, sio unaruka ruka video unakuta mwisho wa siku kuna vitu vingine hauwezi ukaviona Na lilikuwa ni swala la dakika 2, sasa utajikuta unazunguka. Sasa hapo tutaachana napo, tuende tukasuke upande wa nyuma. Unaweza ukatumia natural hair product kwa ajili ya kuifanya nywele yako iwe laini zaidi, lakini pia kama huna unaweza ukatumia tu spray bottle ambayo itakuwa ina maji kwa ajili ya kuilainisha ile nywele yako, ukatumia pamoja na uzi. Zipo product nyingi ambazo zitakufaa wewe hasa kwenye upande wa natural hair. Ni product gani na gani natumia? Basi hakikisha unajiunga na magrupu yetu upate kujifunza zaidi. Sawa. Kwa chini nitakata ku make sure kwamba nywele yangu imenyooka vizuri. Sawa, as you can see. Okay. Mimi nakata triangle. No, this is not triangle. Ni kama mshazari. Sijui wanaitaje. Mshazari, yes. Haya, nitakata kama hivi, nitachukua mafuta yangu, nitapaka kwa ajili ya kuifanya nywele yangu ilainike. Alafu nitakwenda kuchukua uzi huu hapa. Nitakwenda kufunga pale chini hivi, alafu nitasokota. You see? Umeona? Kwa nitasokota hivi, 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 hivi. Sawa, na twist tu kawaida, alafu tutaifunga. Chini tutaifunga kabisa. Wengine kwa mfano nywele ya mteja ikiwa ina ujazo mzuri, una uwezo wa kufunga au hata ukaweka kaji urembo chini huku, inawezekana. Nitaletea pia na nywele nyingine na nyingine na nyingine ili tupate kuelewana. Sawa, kwa ni uzi unaweza ukatumia uzi mmoja tu na ukatosha. Sawa. Pia kama una mtoto unatamani mwanao asuke nywele ambazo aswatochanganya na rasta, hii style pia ni nzuri, unaweza ukamsuka mwanao hata mbele ukasuka mistari kote, nyuma ukatwist. Au ukasuka Kilimanjaro chote katikati ukatwist. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Sawa, baada hapo utachomoa ule uzi au utaukata ule uzi ambao utakuwa umezidi. Umeona? Alafu tunaenda kumalizia malizia pale kwenye ile mistari yetu. Kwa hiyo ni rahisi sana. Jamani, mimi nikukumbushe, usisite kujiunga na chuo chetu. Yaani kama upo nyumbani na huna ujuzi wowote, yaani wewe upo tu unasubiria ajira, hebu njoo darasani, njoo jifundishe, njoo upate, yaani upate ujuzi ambao utakusaidia. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Na mara nyingi mimi huwa nawaambia watu wengi sana wamenufaika na mafunzo ambao sisi tunayatoa. Sawa. Karibuni sana Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Chuo kimesajiliwa na mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Jiulize, unasoma online na unaelewa. Jamani, ukija live, hello. Mimi naomba nisiongee sana. Hii ni final touch. Sawa sawa. Na sijaongeza chochote zaidi ya ule uzi mmoja ambao tumeutumia. Kabla hujaondoka, subscribe hii channel kwa natural hair nyingi zaidi. Tunaendelea kujifunza hapa, msije mkahisi kama tumewasusa wale wapenzi wa natural hair. Sawa sawa, nikukumbushe usiondoke bila kugusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Asante na endelea kujifunza nami. Kwaherini.